Uko katika barabara ya Thika Road, ukienda kuingia huko Witeithie, ukuje ufike hapa hivi katika bypass ya Kamakis, utapata kuna jam kiasi au kuna red kiasi. Ikiwa bado wewe unataka kuendelea na hiyo barabara ya Thika Super Highway, basi jua utapatana na jam nyingine hapa katika maeneo ya Survey, hapa katika maeneo ya watu ambao wanatoka Mathare utapata nyingine. Lakini ukiwa hapo bypass, unaweza basi kuchukua hatua ya kuingia Eastern Bypass kuelekea Kamakis, uende ukatokee ule upande wa airport, itakufaa zaidi. Ama unaweza chukua hiyo bypass upande huu mwingine ndo uingie the Northern Bypass ukutolee Kiambu Road. Lakini sasa ukiwa hapo Kiambu Road itakuhitaji urejee hapa Muthaiga ambapo bado pako red. Kutoka Muthaiga maeneo ya DCI headquarters kupanda hivyo, barabara hiyo inashikana bado ikiwa red mpaka Haile Selassie, kokote ni red. Ukishapita hiyo Haile Selassie upande huo mwingine wa Mombasa Road, unapata kuna maeneo kadhaa jam inasonga, kuna maeneo kadhaa imeshikana kiasi along hii Mombasa Road. Lakini kwa watu ambao wanatoka upande huu mwingine, upande wa Kangemi, upande wa Westlands, maeneo ya ABC, pia hapa kuna jam kiasi na inakubidi ukuwe mwangalifu kiasi, na huu uangalifu ndio tunasema ni kutulia tu, ni kuwa patient. There is no other carefulness you need while you're on the road. Just stick to your lane, be patient, alafu line ikisonga unasonga nayo. Kama umejishikia simu yako, hapo ndo unapata nafasi ya kuingia na kuweza kutazama KUTV Rise Today Art and Culture Monday. Juu leo manzee tunakuandalia magic kwa mpigo tena zaidi, na itakuwa up close tena zaidi, kwa sababu Kevo na Matata wata make sure hizo shots ambazo utakuwa ukizionea hapa kwa meza zitakuwa za do au do. Natoka hapo hivyo barabarani niweze kuingia katika news kwa sababu hali ya anga nimeona tu hapa Nairobi ambapo kuna mvua, kumekuwa na mvua usiku wa leo. Hivi sasa kuna mawingu na ni mawingu ambayo tutaendelea vile vile. Umeweza kusikia ya kwamba kila wikendi kuna mvua, kila wikendi kuna mvua. Hali kama hiyo ndo inaendelea kukuwa experienced nchini kote isipokuwa maeneo ya the Northern Kenya ambako baa la njaa bado linazidi kutamalaki. Mpenzi mtazamaji, tuelekee katika habari.